Nĩ tha. People who are going to serve the people of their generation must be people of compassion. When you see people who are in need, you are attached in the heart and you want to do something for them. Willing, people who are willing to spend for the good of others. And people who are willing to be spent or to be used for the good of others. In other words, those who have a public spirit, people who are sensitive to the needs of others. And I want to appeal to the religious leaders here. I want to appeal to the political leaders here. I want to appeal to all of us to be people who have the spirit of public. People who are not self-seekers. People who use the opportunity that God has given you to be spent for the good of others and to spend for the welfare of your people. Number three, for God to use you and for you to serve the people in your generation, you must use your God-given talents. When Jesus talked about how his kingdom will be, he gave the example of a person who was going for a long journey. And he divided his wealth to three people of his servants. And you know the story. Ũmwe aheirwo taranda ithano. Ũrĩa ũngĩ akĩheo cigana? Igĩrĩ. Ũrĩa ũngĩ akĩheo ĩmwe. To one was given 5 talents. To another 2. To another 1. And if you read the scriptures, it says, each according to his ability. Each according to his ability. God does not ask somebody to do something that is beyond his ability. God does not tell you to change the map of the world. God asks you to do according to your ability. Mũndũ eragwo atungate kũringana na ũhoti wao wake. Kũrĩ mahetwo ũhoti mũnene na arĩa angĩ makaheo ũhoti kĩ mũnini. Mũtumia mahikania na mũthuri, mũndũ nderagwo agĩe twana atangĩhota. No Ngai nĩ agakũria angĩkorwo wagĩire kana kamwe na nĩ ũngĩagĩire twana tũtano. Tulikuwa Sunday na Thanksgiving na governor wetu. Na si ulisikia MCA alikuwa na bagapi? Alikuwa wanne. Na wengine mwingine wewe ulisema ulikuwa wangapi? Wewe ni wa saba. Kama mama yako alipata mtoto mmoja, sasa tungetoa gavana wa Murang'a wapi wakati huo? Unaona, alijaribu sana kutumia the talents that she had ili atuletee wewe. Na tunashukuru sana. And we are very proud of you, Honorable Kang'ata, and the work that you do for this county. Mũndũ atũmĩre kĩheo gĩake. Use your talent. Tell your neighbor, use your talent. You are here. According to your Mheshimiwa Dede, uko na wangapi sasa? Oh, wanne. Wewe ulikuwa wanne au uko na wanne? Oh, yote. Yote sasa ni ngapi? This man was a teacher. And he worked hard to rise to the position of a principal. He worked hard and God blessed him. Then he was called to the political leadership. And we have a record that was read to us. You cannot serve God if you are not using the gifts and the talents that you have. Na mimi ningetaka kuwasihi wote, use your gifts and your talents. Do the work that God has called you to do. Use the time that God has given to you.
Na mimi tukiwa na Mheshimiwa Rais wetu hapa, niwaombe political leaders. If you are the MCA and you have a ward, serve the people of your ward faithfully. And don't talk about what your predecessor did. Huyo alikuwa na nafasi na akamaliza. Wewe fanya kazi wakati wako. Because you don't have that opportunity forever. Use it well. And God will bless you. If you are the member of parliament, kama hapa tuko na rafiki yetu Shege, uliachiwa na Alice. Hatujui kama unaenda term 5 au unaenda moja, unataka ngapi? Tumia muda huu vizuri. You don't know the time God has given to you. Alice sasa ameenda. Wewe fanya kazi. Kila mtu afanye kazi ambayo amepatiwa kufanya. Na mimi ningetaka kuwaomba nikiwa askofu, kwa sababu ni kazi yangu kuwaambia, wacheni kuongea vibaya for one another. God is not happy. Maundu maria ũtangĩenda gwĩkwo ndũgekage mũndũ ũrĩa ũngĩ. What you don't want others to do for you, don't also do to others. Mimi ni askofu, kuna askofu alikuwa mbele yangu, ninawaheshimu, na mimi naomba nikiacha hii kazi, Mungu anijalie kuheshimika. Sio ni mzuri? Kama mheshimiwa baba yenu amepumzika na Bwana, na ulinionyesha ule ndio kiongozi wenu katika familia, mumuheshimu. Nawe utumie nafasi hiyo kuwa na heshima kwa wao, ili familia ya huyu mzee iendelee kupata heshima. Na Mungu awajalie. Na nimeshukuru sana ya kwamba tuna somebody who was an MP, God has blessed his work to give us another MP from the same house. Ni baraka kubwa sana. Kwa hivyo nasema tumia nafasi ambayo uko nayo. Do your best. Kuna Kiswahili nasema tenda mema nenda zako. Tenda mema nenda zako. And that's all I can tell you. Let's serve people in our generation. Let's work together. Let us use, each of us, the talents and the gifts that we have. And what it calls for, as I come to the end, is some words that Paul spoke in the book of Ephesians. Be very careful then how you live, not as unwise, but as wise, making the most of every opportunity, because the days are evil. The days are evil. Therefore do not be foolish, but understand what the Lord's will is. These days are evil. Use wisdom to use the time that God has given to you. As the religious leaders, because we are celebrating a political leader, Mheshimiwa Rais na viongozi tunawaombea. We believe God has given you the opportunity for a reason. We strongly and we are optimistic that during your time, there will be a transition of good things in this country. And that is our prayer. Ithuĩ wega tũthiĩ na mbere kũhoera thirikari, tũhoere president witũ, tũhoere atongoria aya, matũmĩre kamweke karĩa menako, nĩgetha matũtungatĩre, tũmahoyagĩre, nĩgetha Ngai amahũthĩre na amahe ihinda, nĩgetha rĩrĩa magakorwo matarĩ ho, tũkaririkanaga ũrĩa mekire, ta ũrĩa twaririkana mũthuri ũyũ. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit.